Thea Medard Ntara atafuatiwa na Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza sana mawaziri, ndugu yangu, dada yangu Jenista pamoja na huyo naibu wake, jina lake ni gumu kidogo la Kigogo, samahani sana. Nikupongeze sana Mheshimiwa Deo kwa kazi nzuri unayofanya kusaidiana na Mheshimiwa Jenista. Kwanza niwapongeze pia hasa kwa usikivu tukiwa kwenye kamati. Ni mawaziri wa usikivu sana, maoni yetu mengi waliyachukua kwa uzito unaostahili. Sasa mimi nianze na swala moja ambalo tulizungumza kwenye kamati na mlitoa ahadi kuhusu harmonization ya mishahara kati ya wahadhiri na waendeshaji. Mheshimiwa Spika, Katibu Mkuu alitoa ushahidi kwamba hilo swala tayari wanalifanyia kazi. Sasa mimi niseme tu limeanza muda mrefu na mnasema hao watu walikuja kuwaona. Hebu niombe sasa mlifanyie kazi ili huko kwenye vyuo watu wafanye kazi kwa upendo. Manake unakuta, nililisema, unakuta mhadhiri ana masters na mwendeshaji ana masters, lakini mishahara yao inakuwa tofauti mno kiasi kwamba inaweza hata ikapelekea watu kudharauliana au kujengeana chuki. Kwa hiyo ni vizuri mkaangalia hilo swala liifikie wakati sasa liishe. Mheshimiwa Spika, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawa ni watumishi. Kwa muda mrefu wamekuwa wakipata ile tunaitwa political fund ndogo sana ya milioni 5. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya. Milioni 5 hiyo nilikuwa naiona. Na wakuu wa mikoa milioni 20. Sasa ni muda mrefu mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa anakwenda na hicho kiwango. Mimi niwaombe wakae pamoja na TAMISEMI kuona kwamba huyu mtumishi kiwango kile kiwe angalau kipande. Mkuu wa wilaya anakwenda mahali harambee, hana hela, unakuta anatoa 500, 300, na hiyo inawafanya yani wanaonekana wanyonge. Mkuu wa mkoa anakwenda mahali anashindwa hata kutoa milioni 1. Sasa sijui waheshimiwa mawaziri kwenye political fund yao ni kiasi gani, lakini ningeomba hili litazamwe mkishirikiana pamoja na TAMISEMI kuona kwamba ifikie wakati sasa kile kiwango kiongezeke. Jingine nipongeze sana kazi walioifanya wale CAG, kama alivyosema Profesa Mkumbo. CAG walifanya kazi nzuri sana kuangalia idadi ya watumishi katika shule za msingi. Sasa ile asilimia 41 ya upungufu ni kubwa mno. Ni kubwa mno. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni sasa kuangalia namna gani hao CAG nao waende kwenye vyuo. Sasa wakifika kwenye vyuo nako watoe hizi takwimu za upungufu wa watumishi. Sasa CAG akienda kwenye vyuo yeye anaangalia tu mambo ya consultancy. Ajue vyuo na shule kazi yao ni ufundishaji na kujifunza. Kwa hiyo abase kwenye kukagua vitu vinavyohusiana na ufundishaji na kujifunza. Kwa mfano anaenda pale ardhi ili tujue watumishi pale wa ardhi wamepungua wangapi. Lakini anacheki workshops zao zikoje, anacheki maabara. Hivyo ndio vitu anatakiwa CAG atuambie ili tujue kabisa upungufu wa vitu hivyo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati.